One of our main stories tonight, veteran actor Mzee Ojwang’ died at about 8 o'clock last evening following a long battle with pneumonia. Today, friends and family met at his home to mourn his death. Fellow actors described him as an icon who will be missed by the industry and the country. Ian Wafula reports.
Veils of Mbotela Estate. In fact, everything is business as usual here, except that a hero from one of the households has passed on. Upon Mzee Ojwang's demise Sunday night, the neighborhood had expected that some of the great men and women of power, whose every joke by the comedian had tickled them, would be among the first people to make their way to his home and condole with the family. But that was just it, expectations. By the time I had a moment to talk to his widow, Augusta Wanjiru, it had been a long night for her, hardly any sleep, but the memories of her husband brought to the fore the good times the two had shared.
Alikuwa anapenda watu, hata kwa nyumba yake anapenda sana watoto wake, hata hawa wajukuu anawapenda sana. Akiingia kwa hii nyumba, kila mtu anauliza, "Unataka nini? Unataka soda?" Naambiwa, "Endeni mnunue mkuje nini mkunywe." Hata anauliza, "Iko nyama?" Anasema hakuna. Anaambia, "Endeni mnunue." Sasa alikuwa anapenda watoto wake sana sana.
For Augusta, the life that came with Mzee Ojwang's career years after they got married was quite overwhelming, but even the presence of our broadcast equipment brought out a shy and mostly quiet woman. It was on Wednesday that Augusta noticed her husband was not his usual self. Days that followed would see sleepless nights in this household. It was on Sunday 12 p.m. that they took him to hospital, but he would later succumb to pneumonia, as the doctors at the Kenyatta National Hospital stated. Outside his house, only a handful of his colleagues from the TV show Vitimbi and Vioja Mahakamani turned out to mourn with the family.
Wanangojea mpaka Ojwang' akufe ndio sasa watu wanaanza kwenda mbio. Why? Ojwang' alikuwa anahitaji msaada wa watu wakati ule hajakufa. Sasa hii Ojwang' amekufa ndio kila mtu anasema. Hiyo mimi hiyo sijafurahia.
Kawaida wewe unaelewa tu mambo kama yakitokea, kuna wale wanaguswa na kuna wengine wale hii hata si issue.
It's so sad. It's sad. It's sad. Look where Ojwang was staying. A star, a celebrity. He was a pioneer. History for Kenya artists will never be written without the name of Mzee Ojwang.
Mimi naelekea sherehe ya mashujaa.
Sentiments echoed by members of the public.
Ningeomba serikali iangalie saidi zote mbili, kwa ajili ni mtu amejulikana. Hata kwa saizi mimi mtoto wangu akisikia hayuko, kwa ajili muda kwa muda uniuliza.
Anatakana tu apatiwe heshima yake kama mzee na kama mwenye alianzisha hiyo kazi, lakini sioni kama kuna kitu kingine anatakana afanyiwe, kwa sababu kazi tu kazi, kuna ile kazi mtu unaua umeajiriwa.
A section of leaders mourned over Mzee Ojwang. President Uhuru Kenyatta and Musalia Mudavadi described Ojwang as an entertainment icon and mentor to many Kenyan comedians. Former Prime Minister Raila Odinga said that Ojwang will be remembered for the joy he brought to the Kenyan homes for years. The late Benson Wanjau, alias Mzee Ojwang Hatari, leaves behind a widow and two children. Ian Wafula, KTN.